E-Newz.
Nachotaka mimi mitonyo, muza sura kwangu ni onyo, kwenye game mimi ni somo na wapa za uso wana masoko.
Baby Madaha, star muziki ambaye ujio wake mpya katika game ni kupitia video mpya ya collab aliyofanya na Bella na Dully Sykes na kwenda kwa jina la Mimi, amefafanua kuwa yeye bado ni first lady wa lebo ya Candy and Candy nchini Kenya mpaka mwezi wa 9 ambapo mkataba wake utaishia rasmi. Baby Madaha amesema kuwa mashabiki wake wengi wanashindwa kuelewa anafanya vipi kazi zake kwa sasa, akiwataka kujua kuwa ataachana na lebo hiyo baada ya kupima imemsaidia vipi ifikapo mwezi Septemba.
Okay, ni kitu kimoja ambacho watu hawakijui ni kwamba mkataba wangu unaisha mwezi wa 9 na mimi Candy and Candy wameniruhusu kwamba nifanye kazi zangu binafsi, ndio kama hizi mnazoziona. Kwa hiyo sibanwi wala sio kusema kwamba ni kitu ambacho labda najuta au whatever. So ikifika mwezi wa 9 nitaangalia, je, nimepata faida zipi ama hasara zipi, then naweza nikaongeza mkataba, lakini otherwise I'm still with Candy and Candy and I'm rocking as a first lady.
Vile vile star huyo akatumia nafasi hii kuweka wazi endapo kuharibika kwa mahusiano aliyokuwa nayo na boss wa lebo hiyo ndio aliyochangia yeye kujiweka mbali nayo tofauti na zamani.
Okay, mahusiano hayawezi kuharibu kazi zangu mimi, lakini ninachoweza nikasema ni kwamba Candy and Candy iko pale, Joker Ricky will still be my boss. Alafu kitu kingine kwamba sasa hivi mimi na kampuni yangu niko nakuja na movie yangu mpya inaitwa Saint and Ghost. So yeah, I'm glad ina sijutii kusema kwamba nikatumia muda wangu zaidi kwa sababu nafanya kama director, nafanya kama script writer na screenplay whatever. So nimejidedicate sana kazi nyingi, I mean ujuzi wangu wote nimejidedicate katika kampuni yangu.
Boy, get it down and baby, work on it. Boy, bring it down and baby, I'm on it. Oh, 'cause I don't wanna be lonely.
Hata nikisema nakupenda mama, unahisi nakuongopea. Hata nikisema nakupenda baby, unahisi nakudanganya. Hata
Star muziki wa kizazi kipya ambaye nyota yake inang'ara vizuri kwa sasa, Nasri, ameeleza kuwa ataendeleza utaratibu wa kuwa anafanya kazi na director Nisha ambaye kwa upande wake ndiye mtu aliyegundua kipaji chake na kumnyanyua. Nasri amesema kuwa anamheshimu sana director huyo na mawazo yake ambayo ndio aliyomtengeneza na kuwa msanii ambaye anasumbua katika chati mbalimbali za muziki za Bongo.
Nafanya na Nisha video kwa sababu kitu kimoja, Nisha ndo alogundua kipaji changu kwamba bwana Nasri, mimi nitakutoa kwenye moja kwenda kwenye mbili, sawa? Nasri, fanya hichi, ukifanya hivi itakuwa hivi, au sio? Na mrespect sana yule mtu kwa ile video na nilivyofanya naye, na kweli ile video kanisogeza kutoka kwenye moja kwenda kwenye mbili. Kwa ile mtu ambaye ni muhimu katika maisha yangu.
Wana kiliti mamo, mwizi wako kamjua, na tena ukadhani una nyota ya punda.
Ni mwanadada ambaye alikuwa safi, kiakili kiafya alikuwa safi, uzuri wake kama pacha wa Beyonce.
Msanii mkongwe katika game ya Bongo Flava Dudu Baya ambaye kwa sasa amekuwa na ukaribu mkubwa na aliyekuwa simu wake mkubwa star muziki Mr Nice amesema kuwa mpaka sasa kinachochelewesha kolabo kati yao ni mtindo wa muziki wa Takeo ambao Nice anaufanya. Dudu Baya amesema kuwa anaweza kuingia studio kufanya ngoma na Nice endapo atabadilika na kufanya rekodi yenye mahadhi mengine kutokana na msimamo alionao kuwa hawezi kunengua hata siku moja.
Kufanya kolabo na Mr Nice asije na staili atakeo, kwa sababu siwezi kukata viuno.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba mpango wa kufanya kazi ni paka
Kolabo ni lazima asije kwa staili ya Takeo. Akija tupige biti nyingine fresh, lakini akiniletea hizo za kukata viuno siwezi sasa mimi.
Vile vile Dudu Baya akatumia nafasi hiyo kuwalaumu wasanii wanaofanya Bongo Flava kukosa ubunifu, akiweka wazi kuwakubali wasanii kama Yamoto Band ambao kwa sasa wanafanya vizuri.
Mtu anapanda stejini hana jipya. Sawa, big up kwa Alikiba, big up kwa Diamond, Ommy Dimpoz, big up kwa Yamoto Band kwa sababu wanawakilisha Bongo Flava vizuri. Sisi ni ma legend, lakini I don't give a damn kwa mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anapanda jukwani anashikilia jinsi, hafanyi kitu chochote jukwani. Ni lazima tufanye kazi, tuheshimu watu. Mvua zinanyesha, wanaacha kulala, wanakuja kuona show, alafu unashika jinsi, hakuna unachokifanya. You get my point?
Sasa aye, watoto wa Mwanza aye. Oh.
Nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley. Niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Joh Makini hapa. Endelea kutazama E-Newz ya EATV kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. It's going down. I sit in a house, baby. We out.
Kama kawaida burudani sema maisha. Kuna jamaa mmoja ameniambiaje kwa kila tarehe ya mwezi Mei basi ni May Weather 2015. Okay. Okay, katika 5 yetu ni Dominic Nyalifa hapo nawakilisha E-Newz. Kuna washikaji wa mitabasamu, it's me Jimmy Godfrey, nipo na mabesti Vincent Raphael, tunawapa hi guys wote wa Mbeya na Uhamila Dar es Salaam. Nyalifa, fanya yako kijana, kumbuka ni muda wako 2015. Thank you my brothers. Kuna baby hapo kapiga select ya Hala 5. Thank you my girl, nawakilisha EATV. Nyalifa, you're the best. Thank you my lovely baby. Kuna Susanna hapa Dasho Studio, baby drama, baby mama from Dar es Salaam. Asma Hala 5 kwa wote wanaonifahamu, nawakilisha E-Newz ya Nyalifa ndani ya EATV. Hakuna kupunguza mwendo wa Z. Thank you my love girl Suzanne, you look beautiful baby. Wenye wivu wajinyonge. Okay, kama kawaida basi siku kama ya leo miaka miwili iliyopita tunamkumbuka msanii wa muziki Ngwea, ndio alikuwa anazikwa kule Morogoro Kihonda. E-Newz tutamtakia mapumziko mema mahala pema peponi na daima tutakukumbuka. Rest in peace Cowboy Kaobama. We'll miss you my brother.
Bwana Ngwea hapa aka Cowboy Kaobama, unaangalia E-Newz au sio? Na Dominic Nyalifa ndani ya EastAfricaTV Channel 5. Hala.
E-Newz.